Nipo hapa kwa ajili ya kushare sehemu ya maisha yangu ambayo nimeishi kwa muda mrefu sana na naamini yanaweza yakawasaidia watu na wakajifunza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa sasa niko Dar es Salaam na shughuli nazofanya ni biashara, najitafutia riziki, nafanya kazi ya kuuza matunda katika soko la Mabibo hapa hapa Dar es Salaam. Sasa siku moja katika uuzaji wangu wa matunda alikuja msichana mmoja mrembo, kiukweli ni mzuri sana, na sikuwahi kumuona, na alikuwa ni mgeni kwenye macho yangu. Alivyokuja, alikuja kuulizia matunda ambayo nilikuwa nikiuza mimi pale gengeni, na baada ya kuulizia nikamtajia bei, na binti yule alichukua matunda mbalimbali na alikuwa mengi sana kwa sababu alikuja na mfuko wa rambo mweusi. Sasa basi, baada ya kununua matunda akaniomba sasa nimbebee yale matunda kwa sababu yalikuwa ni mengi, peke yake alishindwa. Na nikachukua yale matunda nikampelekea mpaka kwenye gari. Sasa kabla ya kufika pale, before sikujua kama alikuja na gari. Nikaliona gari alikuja nalo, nikamwangalia naye usoni, nikaona hawafanani kwa sababu sikutegemea kama alikuwa amekuja na gari. Tulipofika pale, nikashusha yale matunda, akafungua buti ili nimwekee, na mimi nikafanya hivyo, na baada ya kufanya hivyo akanishukuru na akanikabidhi shilingi 10,000. Nikaiangalia, nikaangalia genge langu, nikamuuliza hii ya nini? Akaniambia, wala usihofu kakaangu, we chukua tu, nimekupa. Najua haifanani na haya matunda ambayo nimechukua, lakini itakusaidia. Basi ikawa kama ni bahati kwangu, nikachukua, nikarudi sokoni. Huwezi amini, nilitaka mpaka kufunga soko nikajipongeze kidogo, kwa sababu kwa wakati huo nilikuwa nimeingiza hela kubwa na haikuwahi kutokea tangu nifike hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikajiona mwenye bahati sana. Sasa siku hiyo ikaisha, nikafunga biashara mapema kabisa, nikarudi nyumbani kwa ajili ya kupumzika. Usiku kaingia, giza kikatanda. Hatimaye ilifika asubuhi, ikawa kama kawaida yangu, kama ambavyo huwa nafanya kila siku. Nikajiandaa kwa ajili ya kuelekea kwenye shughuli zangu za kila siku, hasa ile ile ya kuuza matunda. Sasa cha kushangaza, yule dada alirudi tena, na nisiwafiche, sikuwahi kumwona dada mzuri kama yule katika maisha yangu. Alikuwa ni mzuri sana. Alifika hadi eneo ambalo nilikuwa nafanya biashara, akanisalimia bila kuchelewa, nikajikuta namuitikia. Lakini pia mawazo yangu ya moyoni yalienda mbali sana, lakini kwa sababu alikuja kikazi, nilitulia, nikaa nabaki kumwangalia usoni nikisubiria nini ambacho anaweza kaniambia. Alichoniambia, alisema yeye amekuja kunisalimia tu, na siku hiyo yeye hakuja kuchukua matunda wala kuniungisha chochote. Basi nikashikwa na butwa kimoyomoyo, nikawa najiuliza, huyu dada alivyo mzuri hivi amekuja kunisalimia mimi? Basi nilimchangamkia sana, nikamshukuru pia, kwa sababu pia haikuwahi kutokea katika historia ya maisha yangu. Sasa ikawa kama mazoea, akawa kila siku anakuja kunijulia hali. Kuna siku asipokuja nilikuwa najisikia vibaya, mpaka najikuta najiuliza, mbona dada aji, au ananichukia, au kuna tatizo lolote? Lakini nilikuwa nabaki tu kimya. Kwa hiyo muda alikuwa akipata nafasi akija, tulikuwa marafiki sana, wakubwa tu.
Sasa siku moja alinipigia simu usiku, na cha kushangaza zaidi akaniomba asubuhi nisiende kufungua ofisi yangu. Alikuwa anataka kunitoa kidogo. Siku sita hata kidogo. Nikamkubalia. Maswali yote niliyojiuliza kwa nini nisiende kufungua genge langu yalijibiwa na ile simu. Kwa sababu nikiangalia mawazo yangu yalienda kwenye gari, nikajua huyu dada huenda na maisha makubwa, huenda angenipatia fursa, huenda angenipatia vitu vikubwa zaidi. Nilichokifanya asubuhi ilipofika, alikuja hadi maeneo ya nyumbani, alinikuta nishajiandaa, alinipakia kwenye gari yake ndogo hivi nyeusi, na nikaondoka naye, na moja kwa moja alinipeleka kwenye hoteli kubwa. Kiukweli maisha hayo mimi sikuyazoea toka nitoke Tanga mpaka hapa Dar. Mimi niliamini nikifika hapa ni kutafuta hela tu na kuhudumia familia yangu na wazazi wangu ambao nimewaacha Tanga. Kiukweli hoteli ambayo niliingia, nilipofika tu mlangoni nywele zisisimka kwa sababu sijazoea. Na hiyo hoteli inapatikana maeneo ya kabla hujafika Kariakoo hapa nyuma kidogo. Na nje ya hoteli kulikuwa kuna watu mbalimbali, mchanganyiko, kulikuwa kuna wazungu, kulikuwa kuna Waarabu, Wahindi, Waafrika, nje na ndani. Tulipoingia ndani tukakaa meza yetu peke yetu kwenye kona hivi. Aliniomba niagize chakula. Mimi niliomba niletewe chapati 2 na maharage. Kiukweli kabisa mhudumu alicheka sana. Alinicheka sana. Alinicheka kiasi cha kwamba nilijisikia vibaya. Nikanajiuliza nimemkosea nini Mungu mimi? Na akaniambia hapana bro, maharage hayawezi kupatikana kwenye hoteli kubwa kama hii. Mimi nilizoea migahawa na miogo, vyakula fulani vya hali ya chini. Hasa nilikuwa nakula huku nimekaa kwenye matairi ambayo huwa yanasimikwa chini, ndio sehemu ambazo nimezoea. Lakini kumbe huku maisha ya aina hii haitakiwi hivyo. Wakati wa stori zikiendelea pale hotelini, yeye aliagiza chakula chake. Vilikuwa vidude fulani visivielewi, sijui majina yake. Alivyokuja pia mhudumu kwa mara ya pili, nikamwambia nami naomba unipe hivyo hivyo. Kiukweli sikufurahia chakula kwa sababu kilikuwa kama ni mateso, sijawahi kula. Nimezoea vyakula vya mtaani, lakini nilijikaza hivyo hivyo ili tu asijisikie vibaya kwa sababu analipia hela. Katika mazungumzo pia, wakati akiendelea, aliniomba kitu katika mazungumzo. Wakati tunazungumza aliniita jina, nikamuitikia naam. Akaniuliza una mchumba? Nikamwambia hapana. Basi akaniambia kwa nini sasa hadi muda huu hauna mchumba? Nikamwambia hamna, nimependa tu kuwa hivi. Kisha akasema yeye, akanitaja jina na akasema ananipenda sana sana tena sana. Nilijua tu kawaida, lakini akaongeza akasema niko tayari kufa kwa ajili yako. Kiukweli nilishikwa na butwa, mapigo yangu ya moyo yalienda mbio sana, nikajikuta na sweti sana. Na hotelini pale kulikuwa kuna AC, lakini nilianza kujisikia vibaya, nikajikuta kama naumwa kiasi kwamba nilizubaa kama sekunde 40 nikimwangalia yeye. Aliniuliza mbona unijibu? Nikaanza kujingatangata, natafuta nimjibu nini, jibu ambalo naweza likamridhisha. Nikamwambia unajua hili ni jambo la kushtukiza sana, nilikuwa naomba muda kidogo tafadhali niweze kufikiria. Aliniambia sawa, ukiwa tayari utanijulisha. Akanitaja jina.
huku akiniangalia usoni kwa tabasamu nzuri kabisa. Basi tulimaliza mazungumzo yetu, hatimaye alinichukua akanirudisha mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani, kitu cha kwanza nikapanda kitandani na kuanza kufurahi, furaha iliyozidi. Na chumbani kwangu kuna feni mbili, moja mbovu, nyingine nzima. Nilirukaruka sana mpaka nikajikuta karibu naangukia kwenye feni na ilinijeruhi. Wapangaji wenzangu pembeni wakaja dirishani wakaniambia, we vipi? Katika maswali ambayo waliniuliza niliona kama yanapitia sikio la kwanza yanaingilia sikio la pili, kwa sababu hata nikiwaambia kinachonifurahisha wasingeweza kunielewa. Sasa siku hiyo usiku wake alinipigia simu na kunitakia usiku mwema, nilale kwa amani. Hapo ndo alinichanganya kabisa. Sauti yake ilikuwa nyororo kabisa. Siku hiyo kiukweli sikulala mpaka asubuhi. Nilishika simu yangu na kumjulia hali palipokucha tu. Sasa nilipomjibu kuwa nimemkubalia, alifurahi sana. Huwezi amini, alifurahi sana na kunishukuru. Nikajiuliza, kwani huyu mwanamke ni nani? Ananishukuru mimi, masikini mimi nayefanya biashara haizidi hata laki, ni kama 90,000. Ananishukuru kwa kipi? Sura yangu imechakaa, sina hela, kapuku. Na anasema alikuwa akiwaza muda wote kuhusu mimi. Aliniambia nisifungue biashara na niachane na biashara yangu kabisa. Nikamwambia toka nitoke Tanga, hii ndio biashara ambayo unaifanya, iweje leo niiache? Na nikitaka kuiacha nitaishi vipi? Akaniambia nitakufungulia biashara kubwa sana tena mjini Kariakoo. Niliona kama ni malaika ambaye ameshushwa kutoka mawinguni pasipo kubisha. Lakini kwa nawaza biashara yangu ile nitaiachaje? Nitamwachia nani? Nitaifanyaje? Je, nitaacha matunda yangu yaharibike? Nilikosa majibu, lakini haraka haraka nikamkubalia na nikaachana na ile biashara. Na nyumbani nilipokuwa nikiishi, aliomba pia niondoke, nihamie sehemu nyingine, na si nyingine, ni sehemu ambapo anakaa yeye. Siku 6 pia nikakubali. Basi masiku yalikatika, biashara alinifungulia na gari ya kutembelea akaninunulia. Kiukweli nilibadilika sana, marafiki zangu walinishangaa sana. Nilipendeza na alikuwa akinipenda sana. Siku moja nilijaribu kumuuliza vipi kuhusu wazazi wake, akaniambia wapo wote, na nikamwambia itakuwa vipi mimi nikiwa naishi na wewe hali ya kuwa sijulikani kwenu? Akaniambia unahitaji nikakutambulishe? Pasipokuwa na uoga wowote nikamjibu ndio my love. Akaniambia basi nivute subira kidogo. Ningeyajua haya bora ningeendelea na genge langu Mabibo. Basi kwa mbali nikaona taswira ya mke wangu, japo sikumuona yeye. Ni kama picha tunaivuta mwenyewe. Mke wangu amekaa kwa pembeni na vile viumbe vimekaa pembeni. Najaribu kuvuta picha. Hawa ni wazazi wake kweli kabisa, wako tofauti, wazazi na mke wangu. Baada ya kama dakika 10 hivi, huku nikiwa napepesa macho, sijui cha kufanya, nimeganda tu kama barafu kwenye friji. Mke wangu naye akabadilika. Mke wangu naye akawa kama vile viumbe vingine ambavyo wanadai ni wazazi wake, wote wakabadilika.
Mke wangu akaniwekea kidole kwenye mdomo, akanikataza nisiseme chochote, kwa maana nikiongea nami nitakuwa kama wao milele. Nikatulia, sijui cha kufanya. Ikapita kama dakika 30, nikajiuliza, hivi katika hawa mke wangu ni yupi? Maana wote wanafanana, wanaenda wanabadilika kila baada ya dakika 10. Oh, mimi nimemkosea nini Mungu? Mapenzi ni nini? Wa kumpenda ni nani? Wakati nikiendelea kujiuliza hayo kwamba mke wangu ni yupi, ghafla nikaona mke wangu amenyosha mkono akinipa ishara kwamba yeye ndo mke wangu. Sikuamini, sikumtamani, sikumtaka tena. Oh, Mungu anisamehe kwa kuwa nilimuulizia mke wangu kwenye nafsi, akajitambulisha. Nikatamani pia niwaze kwenye nafsi, naomba nirudi duniani nilikokuwa kwenye nafsi, lakini haikuwa. Moja kati ya wale watu watatu ambaye kwa maneno yake nadhani ndo mama yake na mke wangu, akaniambia, ulitamani muda mrefu sana kutujua na hauwezi kumpata mke wangu bila kutujua. Basi karibu sana, na tukikutaka kukuona tunaomba iwe mara moja uje utusalimie kama ambavyo ulikuwa unamuomba mke wako kuja kutusalimia. Na sisi kama wazazi tumekukubali na tutafanya harusi kubwa sana, itafanyika katika bahari ya Hindi chini kabisa kule. Na akasema kule tuna nyumba zetu nyingi za kifahari, wana viwanda vikubwa sana baharini, wana magari ya kifahari baharini. Baharini wamehifadhi fedha nyingi sana. Wakaniambia kuanzia sasa sitateseka, nitaishi maisha mazuri. Pata mtihani mkubwa sana. Muda wote nawasikiliza, lakini nawaza ya dunia. Wakanipa masharti, nisipoyafuata wananimaliza. Wakaniambia ukirudi duniani ukiwa na mke wako, masharti haitakiwi wala hairuhusiwi wazazi wako kuja kusalimia nyumbani kwako, kwa maana wao sio majini. Na kama wazazi wako wakija kukusalimia, tunakupoteza kabisa, tunakupeleka kwenye samaki mkubwa sana, ukaishi huko tumboni kwake kwa miongo kadhaa, au wataniangamiza na kuniua kabisa. Niliumia sana, nilipata mtihani mkubwa. Wakati nikiwaza nini nifanyaje, mara ghafla nikajikuta niko jikoni kwenye nyumba nilikuwa nikiishi na mke wangu. Alafu mke wangu yuko sebuleni anasoma gazeti. Mke wangu akanifuata, akaniita, nikamwitikia, akaniambia umefurahi? Nikamwambia mke wangu, kuna ndoto nilikuwa naota hapa, sijui kama ni kweli. Akaniambia ewala, ni kweli na inatakiwa uzingatie.
Haitakiwi uende kinyume na hao ndo wazazi wangu na hao ndo kila kitu. Na kuanzia sasa ukitaka kuondoka humu ndani inatakiwa uage. Basi ukawa kama ni mtihani na ni sehemu ya maisha yangu. Nilikuwa sina la kufanya. Umaskini uliniponza. Siku zikapita na nilikuwa mtoaji mzuri tu wa misaada. Kuna kipindi alinikataza akasema fedha unazotoa ni za majini. Nikimwomba hela ananiambia nenda sehemu fulani, fungua draw utakuta hela. Nikifungua nakuta hela nyingi sana. Lakini yeye akiwa yupo nisipoomba, nikifungua draw nakuta hamna hela. Nikienda sehemu nikiishiwa hela, nikiwaza tu hela naipata. Nilijiuliza naishi katika ulimwengu gani? Maana marafiki zangu nakutana nao, maeneo nayajua, kila kitu nafanya, lakini ninavyoishi naona ni tofauti kabisa. Wazazi wangu nilipoteza nao kwa muda mrefu sana. Sikuweza kuwasiliana nao kwa sababu ya masharti. Na siku niko sebuleni naangalia TV, majira ya jioni, simu yangu ya mkononi iliita kwa namba ngeni ambayo siyo ya kawaida. Niliogopa kuipokea, lakini kuna nafsi ilikuwa inaniambia pokea. Nikapokea. Huwezi amini, nikasikia sauti ya mdogo wangu akiwa katika hali ya majonzi. Ni mtu ambaye ametoka kulia. Akaniambia, kaka, mimi ni mdogo wako, niko na baba yako Ubungo, tunakutafuta kwa maana hali ya mama sio nzuri. Mama haongei, mama hali, mama anataka kufa, anahitaji msaada wako. Nilikosa cha kujibu, nikatamani niwasaidie hela. Wakati simu iko sikioni, nikaenda kuangalia sehemu ambazo mke wangu anaekaga hela, sioni hata shilingi 10 ya kuwasaidia. Lakini kubwa, wamesema wanataka kuja pale kwa ajili ya kuonana na mimi kwa sababu ni muda, lakini wanichukue twende tukamwangalie mama, anaumwa sana, na mamangu nampenda sana, nampenda sana, lakini nachanganyikiwa. Nikienda kumwona mama napotezwa na kufa, au napelekwa kwenye samaki ananimeza kwa miongo kadhaa. Nilijiuliza nifanyaje, nikakosa jibu, nikakata simu. Baada ya hapo simu ikaanza kupigwa, sikupokea, kapigwa, sikupokea. Iliniuma sana. Kufika saa 6 usiku mke wangu alikuwa hajarudi. Saa 7 mke wangu akaingia ndani, nikakaa naye akaniambia tukalale. Tukalala vizuri, lakini nikataka nitoroke. Nikainuka kitandani nikaelekea getini. Nilikuwa nishatoroka, nimemwacha amelala fofofo. Lakini nafungua geti tu nikakutana na mke wangu, akanizuia, akanirudisha ndani. Nikakaa sebuleni. Ilikuwa nakwenda saa 9. Wakati Zungumza naye ghafla nikawa simuoni. Nikaingia chumbani nikamkuta amelala fofofo kama nilivyokuwa nimemwacha mara ya kwanza. Sasa nikajiuliza aliyenizuia getini ni nani? Nikaamka tena, lakini nia yangu nilikuwa naenda chooni. Nikaingia chooni nikamkuta yeye ndo anamalizia kuflash chooni. Ishi maisha ya tabu, lakini akili yangu inamwaza mamangu. Basi nilishindwa kushindana na ile nguvu. Kwa unyonge nikarudi kitandani kalala. Asubuhi kukakucha, huku nikiwa natafuta njia ya kuweza kutoroka kwenda kumwangalia mamangu, nampenda sana. Lakini juhudi za mdogo wangu na babangu kunitafuta sehemu ambayo naishi hazikuishia njiani, waliendelea kunitafuta, na sehemu pekee ambayo wao waliamini wangenipata ni pale gengeni Mabibo. Basi wakafika pale, kwa sababu nilikuwa maarufu sana pale, wakaniulizia kwa jina langu. Mara nyingi wamekuwa wakiniita Mtanga kwa sababu natokea Tanga, ndio jina maarufu pale, mzee wa matunda. Wakaambia bwana huyu alishaondokaga muda mrefu na sasa hivi amefanikiwa sana, ingawa na wao hizi habari walikuwa wanazipata wakiwa kijijini Tanga. Basi baba yangu akawaelezea hali ya mama kwamba wanahitaji kuniona. Akajitokeza jamaa mmoja anaitwa Robert, akawaambia mimi najua, tunajua Kilonzo aliko. Basi wakawachukua pale, Robert akachukua wazazi wangu na mdogo wangu, wakaja mpaka sehemu nilikuwa naishi. Wakati niko ndani, kwa sababu ile nyumba ni ya ghorofa, ukiwa ghorofa la juu, na sababu kubwa ya baba yangu kuongozana na mdogo wangu ni sababu ambayo inasikitisha kidogo, kwa sababu sio rahisi kumwacha mgonjwa akiwa peke yake, alafu wote wawili mkaondoka, mkamwacha mgonjwa akiteseka, na mgonjwa mwenyewe ni mama yangu kipenzi kabisa. Baba yangu ni mlemavu wa macho toka mwaka 1932 na umri umeenda. Lakini pia mdogo wangu ni mdogo sana. Kaka zangu walikufa zamani, walikuwa ni watu wazima, lakini mdogo wangu kwa kuwa ni mdogo asingeweza kuja peke yake mjini, na baba yangu kwa sababu ni mlemavu wa macho asingeweza kuja peke yake mjini. Kwa hiyo mdogo wangu alitumika kama kumkokota baba, na huenda baba angepumzika, angetafutwa mtu mwingine, lakini baba aliamini yeye ana uzito mkubwa. Huenda ningemuona baba ningechukulia au ningeongeza userious kidogo, au ningeamini. Angekuja mdogo wangu ningeona labda amekuja kutafuta maisha na labda kutaka hela. Basi kama tunavyojua, kulikuwa kuna masharti mazito sana nilipewa kule kwa wazazi wake, kwamba si ruhusa wazazi kukanyaga nyumbani pale. Nilikuwa mwoga sana, na pia nilikuwa nikiamini kwamba hawa lazima watanipata, na kweli Mungu si Athumani, walinipata. Wakati niko ndani nikasikia geti linagongwa kwa nguvu sana na kwa shauku kubwa ya kutaka kuniona. Nikajua labda ni majirani kama ilivyokuwa kawaida, huwa wanaleta mikate pamoja na vitu vingine vingi, kwa sababu mke wangu alinikataza kutoka toka mara kwa mara mpaka nimuage, Kwa kuna vitu huwa vinaletwa pale. Ikagongwa tena geti mara nyingi, basi kabidi kwenda kufungua geti pale. Wakati naenda, kuna sauti ilikuwa inanijia kwenye masikio, inanikumbusha, inaniambia kuwa makini. Nikitembea hatua tatu, inaniambia kuwa makini. Sasa kila nikijiuliza kuwa makini kwenye nini, ndo nashindwa kupata jibu. Na geti linazidi kugongwa pale. Nilipofika pale getini, ile nafungua tu, maskini nikamwona baba yangu akiwa na mdogo wangu pamoja na kina Robert. Nguvu zikaniishia, nikajikuta nimeanguka chini. Kwa muda ile nashtuka tu, nikajikuta niko Korogwe, Tanga, kijijini kwetu, na mbaya zaidi nipo juu ya kaburi kubwa sana, na ilikuwa ni kaburi zuri kupita makaburi mengine ambayo yalikuwa yako pale. Nikajiuliza maswali, na huku nimefikaje? Nimeletwa na nani? Kufanya nini? Na ili kaburi la nani? Basi taratibu nikashuka kwenye ile kaburi, ilikuwa refu hivi, jeupe, ili nisome jina. Maskini ya Mungu, ni nje ya nyumba tulikuwa tunaishi, sio mbali sana. Ile kaburi limeandikwa jina la mama yangu kipenzi kabisa, ambaye alifariki miezi miwili iliyopita. Ilikuwa sio kaburi la muda mrefu. Mama yangu sijamuona mpaka leo. Inauma, naumiza sana ndugu zangu. Haya nayoyazungumza sio story, ni maisha ambayo yamenikuta mimi kijana mwenzenu. Nawakumbusha tusipende miteremko, tusipende kula vitu ambavyo sio vya kwetu, tupende riziki za kwetu, lakini turidhike na tulicho nacho, hata kama ni kidogo. Mungu ndo amekupangia hicho hicho. Tusipalamie palamie tu, madhara yake ni makubwa. Basi aliyekuja kuniondoa pale alikuwa ni baba yangu. Wakaniambia usijali, tumekuelewa. Lakini kuanzia siku hiyo mpaka leo maisha yangu yamekuwa ni ya dhiki kuliko, na ni afadhali na biashara yangu ilikuwa inanilipa kidogo, lakini leo hata kuishika shilingi 5,000 au 7,000 kwenye mizunguko yangu ni nadra. Hela nyingi nikishika ni 4,000, 3,000, na yenyewe haikai. Nikishika mdogo wangu anataka hiki, kuna bibi yangu yuko nyumbani anataka hiki, baba naye anataka,